Wanajeshi wa Ukraine wamekimbia vita huko Donetsk nchini Ukraine na pia huko Kursk nchini Urusi. Wengine wamejisalimisha kwa vikosi vya nchi hiyo ya Urusi. Vikosi vya Ukraine vimejiondoa katika mji wa Vuhledar huko Donetsk Oblast nchini Ukraine. Kundi la Khortitsia la vikosi limesema hivyo juu ya taarifa hiyo ya kujiondoa kwa wanajeshi wa Ukraine huko mji wa Vuhledar mwa Donetsk. Amri ya juu zaidi iliidhinisha ujanja wa kuondoa vitengo kutoka Vuhledar ili kuokoa wafanyakazi na vifaa vya kijeshi na kuchukua msimamo kwa shughuli zaidi, imesema taarifa ya kundi hilo la Khortitsia kutoka huko nchini Ukraine, ambapo brigedi ya ufundi ya 72 ya Ukraine imejitahidi kuitetea Vuhledar ambayo ni sehemu muhimu kwa ulinzi wa Ukraine kusini mwa Donetsk na kwa karibu miaka 2 sasa tangu kuanza kwa uvamizi kamili, ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuteka mji huo tangu kuanza kwa uvamizi wa idadi kamili Februari ya mwaka 2022. Unaweza pia ukashuhudia operation hizo kwenye group letu la WhatsApp kama utahitaji kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako unaweza ukalipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kujumuika nasi kwenye grupu letu la WhatsApp. Nambari ya malipo ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa 0679619650. Karibu sana pia muda wote ambao kama utawiwa kushuhudia operation hizo za Urusi huko Donetsk na Kursk moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Eneo la Vuhledar lilikumbwa na mashambulizi mengi katika majuma ya karibuni, huku majeshi ya Urusi yakijaribu kuzunguka mji huo kwa muda mrefu, ambako mamlaka za eneo hilo zilithibitisha kwamba wanajeshi wa Urusi waliingia mjini Vuhledar mnamo Oktoba 1 ya mwaka huu, ikiongeza kwamba mapigano makali pia bado yalikuwa yanaendelea. Lakini kwa mujibu wa taarifa sasa ya Oktoba 2 imedai ya kwamba wanajeshi hao wa Ukraini tayari wameondoka katika mji huo, wakipisha kuepusha pia maafa kwa wanajeshi, lakini pia kwa vifaa vya kijeshi vya nchi hiyo. Urusi ilijaribu kuteka mji huo kwa gharama yoyote kwa kutuma akiba ya kushambulia vipande vyake ambavyo vilimaliza vitengo vya kutetea Ukrania. Jeshi hilo limesema hivyo. Mji huo pia uko mbele wa karibu kilomita 50 tu ambazo ni sawa na maili 30 kusini magharibi mwa Donetsk inayokaliwa na takribani kilomita 40 mashariki mwa mpaka wa utawala na Zaporizhzhia, sehemu pia ambayo vikosi vya Urusi na kwenyewe pia vinaripotiwa kusonga mbele zaidi kwa mashambulizi yake ya kila siku katika urejeshaji wa eneo hilo. Vuhledar pia ni iko kaskazini wa makutano muhimu kabisa yanayounganisha barabara ya O-0532 kuelekea Podilane na Kostiantynivka, barabara ndogo ya lami kuelekea Kurakhove na sehemu fulani ya barabara kuu ya TO 0509 kuelekea huko Velyka Novosilka. Kwa hiyo ni hatua muhimu ya mantiki ya vikosi vya Ukraini kutetea kwa uzuri mji huo kusini mwa Kurakhove. Federico Borsari ambaye ni mwenza katika kituo cha uchambuzi wa sera za Ulaya maarufu kama CEPA aliliambia shirika la habari la Kyiv Independent juu ya taarifa hiyo ya kwamba wanajeshi wa Ukraini ingewapasa kupambania zaidi mji huo. Vuhledar pia ni mji wa mwisho wenye ngome kabla ya kijiji cha Velyka Novosilka na eneo lote la kusini la Donetsk ambalo Ukraini inadhibiti. Na pia wanajeshi wa Urusi wamerudisha majaribio mengine matatu ya vikosi vyenye silaha vya Ukraini ya kuvunja mpaka kuelekea makazi ya Novyi Put katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, ambapo katika mapigano hayo saa chache zilizopita Ukraini tayari pia imepoteza zaidi ya wanajeshi 300 katika siku iliyokwisha kupita, ambako matokeo ya jumla kabisa ya Kiev tangu mwanzo wa mapigano hayo yamekuwa zaidi ya wanajeshi 19,550 kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, hasa huko Kursk.
Kile ambacho pia kinajiri katika mwendelezo wa Urusi wa kurudisha ama ukombozi katika mkoa huo. Ndege na vikosi vya Urusi vya kivita hutekeleza mashambulio kwenye hifadhi za Kiukrania pia huko mkoani Sami mwa Ukraini. Operesheni ya kufuta vitengo vya Ukraini huko Kursk zimeendelea hadi sasa, ambapo majeshi ya Urusi yalirudisha mashambulizi matano ya adui kuelekea makazi ya Prekovo siku iliyopita, pamoja na mashambulizi ya huko Ogovika na Chekaskoye Porechinoe huko Kursk. Vitengo vya kundi la Battle Group la Urusi Kaskazini liliendelea kufanya operation za mashambulizi na kuvishinda vikosi vya Ukraini karibu na makazi ya Lubimovinka, Novi Puti, Nikolayevo, Darino na Plekhovo mwa eneo hilo. Pia vikosi vya Urusi vilishambulia sehemu za kukusanya wanajeshi na vifaa vya Ukraini katika eneo la Kursk, ambako ndege ya taktiko na vikosi vya makombora viliendesha migomo katika hifadhi ya Ukraini Mwasami pia ambako ni jirani na eneo hilo. Ukraini imepoteza wanajeshi zaidi ya 300 katika siku iliyokwisha kupita, pamoja na magari mawili ya kivita, ikiwa ni pamoja na gari la mapigano la askari wa miguu na gari la kivita la kupambana na silaha pamoja na majembe ya Bogdana ya kuendesha gari, magari matano na mifumo miwili ya vita ya elektroniki, ambako wanajeshi 7 wa Ukraini walijisalimisha ama walisalimu amri kwa majeshi ya Urusi huko Kursk. Na tangu kabisa kuanza kwa operesheni hizo au mapigano hayo katika eneo la Kursk, Ukraini sasa imepoteza zaidi ya wanajeshi 19,550, vifaru 135, magari 66 mapigano ya miguu, watu 98 wenye silaha za kivita, magari ya vita 860, magari 574 ya matengenezo, vipande 156 vya silaha, vipande 33 vya kurusha roketi pamoja na magari 8 ya Marekani ya HIMARS, vifaa 9 vya matengenezo ya kusafirisha betri. Na pia taarifa kuhusu kiwanda cha huko Kursk, inasemekana kwamba bado kiwanda cha kuzalisha nishati ya nyuklia cha Kursk maarufu kama NPP kinaendelea kufanya kazi kawaida kabisa, huku pia kukiwa na hali ya dharura iliyotangazwa katika mkoa huo. Msemaji wa mwendeshaji wa kituo cha nyuklia cha Rosnogorsk aliambia shirika la habari la Urusi maarufu kama TASS kufuatia mkutano mkuu wa chama cha waendeshaji wa nyuklia duniani maarufu kama WANO, yani WNNO, huko mjini Abu Dhabi. Na hii ndio taarifa fupi pia juu ya kile ambacho kinazidi kujili huko Kursk nchini Urusi, lakini pia huko Donetsk ambako wanajeshi wa Ukraini wamejiondoa kabisa au wamekimbia huko eneo la Vuhledar mkoani Donetsk, ambako vikosi vya Urusi pia kila siku vimeripotiwa kusonga mbele na operation katika eneo hilo. Lakini pia huko Kursk wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa kasi mno katika kurudisha ambayo baadhi yamekaliwa na vikosi vya Ukraini, ambako kwa taarifa kutoka huko Kursk wanajeshi wengi wamerudishwa nyuma, lakini pia baadhi yao, yani takriban 7 pia wamejisalimisha kwa saa 24 ambazo zimekwisha kupita, huku pia wengine 300 wakibakia kufariki dunia baada pia ya mwendelezo wa mapigano yanayoendelea huko Kursk nchini Urusi. Taarifa zaidi basi na kuahidi ya kwamba endelea kuifuatilia JMTV ili pia kujua kila siku ambacho kinajiri huko Donetsk pamoja na Kursk. Na hakikisha pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati ambako pia kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha taarifa nyingi kutoka kimataifa.